Bwana asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninamshukuru Mungu kutupatia nafasi nyingine tena ya mchana kuja kwa ajili ya mafundisho, na niwakaribishe wote katika kipindi cha uongozi. Karibuni sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mawasilisho yaliyotangulia. Baada ya chakula tulipata muda wa mgawanyiko na kisha tulipata kujifunza kuhusiana na kukua katika Kristo. Pastor Julius Oiso, Bwana Mungu akubariki, na wanakwaya wote katika kile kipindi cha uimbaji, Bwana awabariki pia. Kwa kuwa tulikwisha kuahidi ya kwamba tutakuwa na muda kwa ajili ya uimbaji, ninaamini mratibu wa kwaya ameziratibu vema ili kila kwaya wapate nafasi ya kumsifu na kumtukuza Mungu. Ninaomba timekeeper anisaidie dakika 15, naamini zitatutoshea, kwa maana ya kwamba tutaingia katika programu ya uimbaji, na leo ni siku ya Jumatano, ni siku ya maombi, kwa hivyo tungetumia muda mwingi zaidi kwenye kuomba. Na tunafanya hivyo ili kumpatia nafasi Mchungaji Kivuyo kuratibu program vizuri, asije akashindwa kufikia kile alichokikusudia kwa sababu ya muda. Na mimi nitawasilisha kwa ufupi pia, na kesho tutakuwa tunaelekea pia, maana nina vipindi kama viwili vimesalia ama kimoja. Mmoja anaweza kufungua Biblia katika kitabu cha Samuel wa pili sura ile ya 8 na lile fungu la 15 hadi fungu la 18, na mwingine atasoma ama kufungua pia kitabu cha Nehemia sura ya 4 na lile fungu la 15. Na leo tutaangalia katika kipengele kinachosema viongozi kufanya kazi kama timu. Jana tuliangalia mambo ambayo ni athari kwa kiongozi, na leo tutaangalia kiongozi kufanya kazi kama timu. Kuna mtu amefika tu asome?
Samueli wa pili sura ya 8 mstari wa 15
Ndio. Hadi 18 ndio.
Ndio. Neno la Bwana linasema, Daudi akatawala juu ya Israeli wote, naye Daudi akawafanyia hukumu na haki watu wake wote. Huyo Yoabu mwana wa Seruya alikuwa juu ya jeshi, na Yehoshafati mwana wa Abihudi Ahiludi mwenye kuandika tarehe, na Sadoki mwana wa Ahitubi na Ahitubu. Samahani.
Ndiyo mzee wangu.
Na Sadoki mwana wa Ahitubu na Ahimeleki mwana wa Abiathari walikuwa makuhani, na Shausha mwandishi. 18 Na Benaya mwana wa
Yehoyada
Yehoyada alikuwa juu ya Wakerethi na Wapelethi, nao wana wa Daudi wakawa makuhani.
Asante. Tunaweza kusoma na kitabu cha Nehemia pia sura ile ya 4 ile fungu la 15 kama kuna mtu alipata mapema. Kitabu sura ya 4 fungu la 15.
Sura ya 4 fungu la 15, neno la Bwana linasema, kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu ameibatilisha shauri lao, ndipo sisi sote tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake.
Amina. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, sisi sote ni viongozi, umetuita kwa kazi yako na unatuhitaji tufanye kitu cha tofauti ambacho yamkini huko nyuma hatujawahi kukifanya. Kwa njia ya Roho wako Mtakatifu ambaye tumejifunza habari zake ya kwamba kazi zake hutukumbusha, atufundishe na atusaidie kwa pamoja. Nami pia ninakuhitaji Yesu, tafadhali sema nasi sote. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ninaweza kuuliza maswali machache kwa wale ambao wamewahi kucheza mpira wa miguu, kama wapo mahali hapo wakiwa primary, sekondari, chuoni, wanyoshe mikono. Sijasema ushabiki, nimesema amewahi kucheza mpira. Hebu nione yule ambaye alikuwa ni captain, aliwahi kucheza akapewa ni cheo sijui ni nini, kuwa captain wa timu. Amewahi kuwa captain, anyoshe mkono. Hatuna. Bwana, umewahi kuwa captain? Ni nani amewahi kuwa goalkeeper? Tuna kaka Isaya. Isaya, njoo mbele hapa kaka. Kuna mic hapa nitakupatia. Sifundishi ushabiki, lakini ninataka kuna kitu tukipate. Golikipa mipaka yake ni nini?
Golikipa mipaka yake ni eneo ambalo analoelekezwa kulitumia. Sasa sijui kwa majina, lakini ni kama hapa kibweta kilichopo hapa kwako pasta, hasa uwanja wako we ni huu ambapo ndio uwanja wako kutumia. Kwa hiyo ukienda kule ni dhana kwamba nawasogelea washiriki kwa ajili ya kuzungumza, lakini hiyo sehemu yako ni hapa. Ndio kipa pia anakuwa na maeneo yake ya kazi,
Ikitokea golikipa amebaki peke yake, wachezaji wote wamepata makosa, golikipa anaweza kucheza peke yake uwanjani?
hawezi kucheza peke yake.
Hawezi kucheza. Golikipa analindwa na nani?
Golikipa analindwa na nani? Analindwa na mabeki, na ndio ubora wake.
Analindwa na mabeki.
Anaweza golikipa, mfano mimi naweza nikawa golikipa mzuri, lakini kama nisipokuwa na mabeki bora pia ule ubora wangu pia unapotea.
Ni nani amewahi kuwa striker? Mfungaji? Ndio mninyosha mikono mmewahi kucheza. Kaka njoo. Ah, sio. Haya, njoo bwana. Asante kaka, umemaliza kazi. Kaka, nina wasiwasi kama wataanza kukuita striker tena kuanzia leo. Kazi ya striker ni nini? Striking ni nini?
Striker kazi yake kubwa ni kufunga magoli.
Kufunga magoli timu pinzani au timu yake?
Kuifunga magoli timu pinzani.
Timu pinzani.
Ndio.
Ikitokea striker amepewa nafasi ya kufunga na hajafunga, anaambiwa kitu gani na wanatimu wenzake?
Ikitokea
Anaambiwa nini? Anaambiwa hafai. Kwa maana umepata nafasi ya kufunga lakini haujafunga. Wenzako wanakwambia nini? Wamesema haufai. Ikiwa striker atapewa nafasi nyingine tena na ni dakika za jioni. Sasa msije mka alafu zimebaki kama dakika 2 mpira kuisha. Amepata, tuseme ni tukio limetokea la madhambi kwenye 18, ni penalty amepewa. Watu wanasema tuna nani anakwenda kupiga penalty, anasema anaitwa nani? Haruni. Watu wote wanasema ni Haruni mpigaji wa penalty. Lakini kocha anasimama anasema hapana, hii timu itamsikiliza nani? Huyu anayekwenda kupiga penalty ama watamsikiliza kocha? Kocha. Kwa maana nyingine, kocha ndiye hasa kiungo kikuu cha timu, si ndio? Kwa maana anawajua wachezaji wake, huyu ni dhaifu na huyu ni imara, si ndivyo? Ikiwa kocha atapanga kikosi kwa siku hiyo, na ninyi wote mlioketi ni mashabiki, mkikitazama kikosi mnasema leo hapa tunafungwa, leo mnafungwa. Je, mashabiki wana uwezo wa kusema badilisha hiyo timu iliyoingia uwanjani?
hapana.
Hawana. Basi mtihani wangu umeisha kaka, nakushukuru. Sasa tunaweza kupata kitu cha kuangalia muda huu mchache uliosalia. Tumeona kazi ya mshambuliaji ni kufunga magoli. Asipofunga watu wanasema hafai. Lakini tumeona pia kazi ya kocha, ndiye anayewafahamu wachezaji wake. Tumeona mipaka ya mashabiki, ya kwamba mashabiki kazi yao ni kusapoti wale wachezaji, lakini si kumpangia kocha ni nani acheze, ni nani asicheze. Sasa mambo machache ninaenda kuyasoma. Nukuu moja ya kitabu cha Matendo ya Mitume cha Mama White anasema, watumishi wa Mungu wanapaswa kufanya kazi pamoja wakiunganika katika wema, ukarimu na kuheshimiana. Ule ukurasa namba 275 kitabu cha Kiingereza. Na kisha anaendelea kusema, chini ya Mungu kila mmoja anawajibika kufanya kazi aliyopewa, akiheshimiwa, kupendwa na kutiwa moyo na watumishi wenzake. Wanapaswa kulibeba jukumu kwa pamoja hadi ukamilifu wake. Na bado kila mtu anapaswa kutenda kwa mapatano na wengine. Katika kazi zao, watumishi wa Mungu wanapaswa kuwa kitu kimoja. Hakuna mtu anayepaswa kujifanya kuwa kielelezo akizungumza maneno ya dharau kwa watumishi wenzake au kuwatembelea ama kuwaona kama watu wa chini. Tunaingia kwenye mfano mfupi wa maelezo, alafu tutakuwa tunahitimisha kipindi chetu. Leo tuna kipindi kifupi kwa kuwa tuna program ndefu ya maombi baadaye. Viongozi wanapochaguliwa ndani ya kanisa hawajachaguliwa peke yao. Wanao waumini wengine ambao hawakuchaguliwa kwa kazi kwa mwaka huo. Wale waumini tunawaita ni mashabiki, ambao kazi yao ni kusapoti timu yao washinde. Viongozi wanaweza kuchaguliwa leo, lakini kwa kuwa hatuwasapoti, hakuna kitu wanachoweza kukifanya wao wenyewe. Hata mimi mchungaji, kama tungepewa kambi la Kwembe tukaja na ninyi msionekane, mchungaji anapata wapi nguvu za kusimama hapa kuhubiri? Anamhubiri nani? Isingewezekana, si ndivyo?
Ninyi wanakwaya mkija hapa mpo tu kwaya moja, wengine wote hawapo. Si mtaona kama mnafanya zoezi. Hata ile mudi ya kusema jamani tunaimba tunaimba haitokuwepo, maana mpo tu wenyewe. Na ninajua wanakwaya pia mnapenda kuimba wakati watu wakiwa wengi. Ndio maana Ijumaa mosi tunawaona mnavaa vizuri kabisa na mnamwambia mchungaji na mtunza muda, jamani tunaimba kipindi cha kwaya, kipindi cha kwaya. Ndivyo alivyo viongozi. Kwa maana viongozi tunapochaguliwa tunahitaji waumini na washiriki kutusapoti na kutunga mkono. Sio kampeni, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, hapana. Ila kuwaunga mkono kwa kuwatia moyo na kuwaombea. Wako viongozi wamechaguliwa lakini haujawahi kusema jamani, kwenye ibada ya leo tumwombee mzee fulani wa kanisa. Tunaweza kutaja mahitaji yetu ya familia, lakini kusema tuwaombee viongozi wetu leo siku maalumu, hakuna. Wachezaji wakiona mashabiki wanajituma na furaha yao ni kufunga ili mashabiki wafurahi, wapige makelele, oh, oh, oh. Ni furaha kwa wachezaji, wanajua tuna watu wako nyuma yetu. Siku hiyo kwa bahati mbaya wakifungwa, anasema una neno lolote la kusema kwa mashabiki na watazamaji wanaowatizama? Nahodha anasimama anasema tunasikitika na tunawatia moyo mashabiki zetu waendelee kutuamini, tunahitaji sapoti yao. Kwa maana nyingine, akitokea mzee wa kanisa au kiongozi yeyote wa kanisa amefanya kitu ambacho si chema, badala ya kuanza kumsema, tumtie moyo, tumwombee, Mungu atamsaidia, atakuwa sawa. Leo washiriki tumeingia katika migogoro na viongozi, tumekuwa pia tukitengeneza makundi ya kuwasema viongozi wetu hafai, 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 hafai. Badala ya mdao kusema ninamwombea mtu wa Mungu, ninamwombea. Uongozi si kitu lele mama. Hata yule kiongozi wa kusimamia usafi ana kazi kubwa. Je, kanisa tuna arrange utaratibu wa kusema jamani, leo ni Jumatano, tutaomba kwa ajili ya viongozi wetu? Ikiwa tunafanya kazi kama timu, tunahitaji kila mmoja kuwa na sehemu yake, kila mmoja kuwa na sehemu. Ukifuatilia huko wanakofanya, anasema jamani, siri ni nini ya wewe kufanikiwa kutoa ubingwa? Tunakwambia kwanza, tuna bajeti ilikuwa kubwa, tulisajili wachezaji muhimu, tuliwasoma wapinzani wetu na madhaifu yao, lakini pia benchi la ufundi ni benchi ambalo limekamilika. Hivyo kila kipengele kipo ndani ya kanisa. Je, zile idara ziko hai? Tunakwenda Januari, tunasema mipango kazi kwa mwaka 2025. Natolea mfano. Kiongozi hawezi kufanya peke yake. Mama atakuja anasema anahitaji kwenda kutembelea wagonjwa, tunahitaji sabuni, tunahitaji sukari, tunahitaji nguo. Hawezi kutoa vyote peke yake. Anatuhitaji sote kusapoti na kufanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Vivyo vivyo mzee wa kanisa pia atakuja atasema jamani, tutakuwa na hiki na hiki na hiki. Hawezi kufanya peke yake. Anatuhitaji kanisa zima tuingie kazini tufanye. Kiongozi wa majengo vivyo vivyo atasema jamani, mwakani tunahitaji kujenga, kumalizia jengo letu. Hawezi kujenga peke yake, anatuhitaji sisi kushirikiana naye.
Kufanya kama timu pamoja. Nimeuliza swali, je, mchezaji mmoja anaweza kucheza? Hapana. Sasa kuna mambo yanaweza kuharibu timu. Ninaomba niyataje, ingawa mengine inaweza nisiyafikie yote. Mambo yanaweza kuharibu timu. Hapa sijasema timu ya miguu, lakini nimezungumza timu kwa mfano, kwa maana ya viongozi ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Ndani ya kanisa lako, mahali unasali kanisa mahalia. Jambo la kwanza, kuongoza timu kwa ajili ya utukufu binafsi. Wewe ni nani? Mimi ni mkuu wa kwaya. Mwaka huu mtatuona, tutarekodi. Kwa ajili ya utukufu wako. Ni mambo yanayoharibu umoja katika timu. Mahali fulani nilikwenda, nilikaribishwa. Kuna mtu ana changamoto ya roho wachafu. Basi tukaenda. Tulipofika tumekaa, tulikuwa wengi kabisa. Watu kama 6, 7. Alafu tukawa na mtu mmoja akaanza kumwambia yule aliyekuwa ana changamoto. Naomba nitolee mfano jina langu. Unamfahamu Nashon? Nakuuliza, unamfahamu Nashon? Huwa ninamsikia sikia. Nashon ndio mimi. Leo nimekuja kukuombea. Si mnajua umewahi kusikia wakikwambia Nashon anaombea mapepo? Basi ninakuombea leo. Kwa maana ametuona sisi hatuna kitu chochote. Hajasema tuna, amesema nina. Hata akatuvuruga tukaona tu huyu mtu wa Mungu vipi huyu? Kwa ajili ya utukufu wake. Wengine pia hatutoi michango, tunangoja siku ile ya uhamasishaji, anasimama anasema, Nashon anatupatia kiasi gani? Ulikuwa na uwezo wa kutoa huko, lakini kwa kuwa unatafuta utukufu unasema imebaki kiasi gani? Imebaki milioni 10. Nitamalizia. Kanisa lote amina. Jamani mnasemaje? Amina. Jamani mnasemaje? Amina. Akitoka hapo anasema chochote kitakachokuwa kinapungua mtaniona mimi. Kuna watu wa Mungu anatoa matoleo mengi na kwa siri, na jina la Bwana linatukuzwa. Lakini kuna watu akitoa shilingi 200 kwa ajili ya utukufu, ni jambo linaloharibu umoja wa timu. Inawafanya watu wengine waonekane hawana chochote cha kufanya, kana kwamba bila yeye hakuna kitu kinachoweza kuendelea. Hata wahubiri pia na washiriki, namwomba Mungu anisaidie hata siku moja nikiwa nahubiri nisiambiwe umenibariki, umenibariki. Iye umenibariki sijui ni kwangu tu lakini au ni kwa wengine wote. Inakufanya ujione kama kuna kitu kimeongezeka. Kwa hiyo siku ukihubiri haujaambiwa mtu wa Mungu umenibariki, umenibariki, unakuwa na shauku ya kuuliza vipi umenionaje? Ndivyo hivyo. Na ile umenibariki, umenibariki, ujumbe wako wa leo umenibariki. Siku nikija sijaambiwa, naanza kumuita mmoja mmoja, hivi kuna mahali nimekosea pale? Hubiri la leo umelionaje mtu wa Mungu? Hebu niambie, kuna chochote niboreshe kwa ajili ya utukufu. Vivyo vivyo na wanakwaya pia. Kuna mtu akiimba hapo unasikia amina, amina, amina. Alafu sisemi ninyi. Kambi letu lina amani tele.
Alafu kuna kwaya nyingine hata hiyo amina yenyewe haitoki. Yaani unasikia tu wawili. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya kwaya yetu? Tu amina. Tayari kuna kwaya imekwisha kujipatia hapa, najiona hizo amina ni za kwetu. Hicho kitu kinavunja umoja wa timu. Kwa maana hata kama zilikuwa zimekuja kwaya, kwa mfano hata ninyi ni mashahidi, mna kwaya ngapi hapa? 4, 5. Ni zaidi. Lakini ukiona kwaya moja tu inaimba, mbili inaimba, wengine wanaanza kusema jamani, sisi tumekuja tu kwenye mkutano hatuimbi. Na wanakwaya mnasema, oh, mchungaji sisi hatuimbi. Hata mimi nilikuwa na mkutano, washiriki wangu wakaniambia, mchungaji, tunaomba tupatie muda wa kutosha tuimbe. Unawaita tu wale wengine, unawaita tu wale wengine. Kwani sisi tumekuwaje? Utukufu. Ni mambo yanayoharibu umoja wa timu. Kwa maana ya kwamba unafanya kanisa, wengine wanasema ni kwaya. Ndio maana nafikiri ukaja utaratibu wa kusema kwaya zote ni za kanisa, ili kuondoa hiyo kwamba sisi ni inferior, wengine ni superior, ni dhaifu, wengine ni bora. Ukishajiona we ni bora na wengine ni dhaifu, hata kwenye maamuzi wanasema hakuna. Na kwaya nyingi ziliacha waimbaji na washiriki wengine wameacha kuja kanisani kwa sababu ya hicho, kwamba kuna watu wanafanya na wanapewa heshima kubwa na wanajiona wamefanya zaidi kuliko wengine. Jambo la pili ni kutowaamini wengine kama wanaweza kuongoza. Mgonga kengele wewe, mkusanya sadaka wewe, msoma matangazo wewe, kukaribisha watu wewe, kugawa chakula wewe. Kuhesabu pesa wewe, sadaka wewe, kila kitu ni wewe. Hapana, hapana, hizo mziache, nitakuja kusimamia. Tuna mashemasi ndani ya kanisa, tuna wazini ndani ya kanisa. Kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Watu wote wanasema jamani, tumwachie. Wanakuachia. Kwa hiyo utaanza tu, jamani, kanisa hilo Mungu, jamani, nina mzigo mniombee. Nina mzigo mwaka huu, jamani mniombee. Kwa kuwa hauamini wengine, wamekuachia ubebe. Kusoro wewe. Jamani, sikukuu ni sherehe, tucheke. Sijasema usiache kusoro, lakini inamaanisha tu kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mara kutunza majoo, yaani tu nyumbani kwangu. Wakati kuna mkuu si wa mavazi na mkuu wa nini. Michango ichangwe, jamani mtachanga kwa yani kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe. Wengine unaona hawawezi. Na washiriki na vikundi pia wakishajua tu ni wewe, wanakuwa tu wanazungumza. Jamani, katibu wetu Nashon Lydia, Lydia. Jamani, nani atakaye tuongoza kesho ibada ya maombi? Yaani kila kitu ni wewe, unaona tu ni wewe naye ni wewe. Ni kitu kinaharibu umoja wa timu au umoja wa kanisa. Jambo jingine ni kutosikiliza maoni ya washiriki. Kutosikiliza maoni. Sema ninaomba tukae tuangalie upande wa huku. Mmoja anasema lakini hapo kuna jua, mtu wa Mungu. Mimi ninajua. Mimi ninajua kwa nini inamaanisha tukae huku. Kaeni, kaeni wote huku. Kila kitu, yani unaona hauwezi kushauriwa, hauwezi kuambiwa. Tutakuwa na ibada saa 12, watu wananyosha mkono. Saa 12, lakini mtu wa Mungu, wengine tunatoka mbali. Kwa nini tusifanye saa 2? Jamani, nimesema saa 12. Utakuja peke yako, utasema jamani, siku za mwisho Roho atapoa. Na hizi ni dalili za kuja kwa Yesu. Kutosikiliza mashauri ya watu wengine. Ukiwa kiongozi, jifunze kusikiliza ushauri.
Hata mimi kuna wakati nikiona mambo tu yameenda tofauti tofauti, naita tu washiriki fulani, 1 2 3, mtu wa Mungu tunafanyaje? Ah, pastor nafikiri tufanye 1 2 3. Hicho. Kuna wakati niliwaita washiriki wote pamoja, nikamwambia washiriki tutakutana tuzungumze. Halafu nikamwambia leo ni siku ya kupokea maoni. Kila mmoja akatoa maoni, kila mmoja akatoa maoni, kila mmoja akatoa maoni. Washiriki wakatoka pale, kila mmoja anatabasamu. Nikagundua kulikuwa na watu wana vinyongo, wana changamoto zipo tu ndani. Kiongozi, usiseme ninajua kila kitu. Kubali na wewe kuambiwa, mtu wa Mungu, haya mambo tufanye hivi. Ah, mimi najua, mimi najua. Watakuachia kanisa lako. Vipi Lydia? Jambo jingine, kuwalaumu wanatimu wenzako hasa pale mnaposhindwa. Nashon ndiye chanzo. Hamjafikia goli. Hapa kwetu sisi tunavuka goli la sadaka ya kambi. Tujipange na tujiandae. Hapa kwetu tunavuka. Lakini pale tunaposhindwa, mipango mingine kufanyika, lawama zote tunamwangushia mtu mmoja. Oh, ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Ukiangalia hata mitume hawakuwahi kuzodoana kiasi hicho. Kulaumiana. Kulaumiana kunampatia shetani nafasi ya kushinda. Fikiria tumechaguliwa wote wanabaraza ama watendakazi viongozi kwa mwaka 2025 tuseme, ama 24 hii. Alafu tukiwa kwenye baraza la kanisa, ajenda inajadiliwa, anaibuka mjumbe mmoja anasema, mchungaji, nina jambo, niruhusu. Da karibu mtu wa Mungu. Mimi naomba niseme ukweli. Naomba niseme ukweli. Sema mtu wa Mungu, sema. Fulani ndiye chanzo. Miaka yote, na niliwaambia hiyo idara tukimpatia tutashindwa. Mtu wa Mungu yuko pale ndani ameshindwa kuandika taarifa, labda mahesabu hajaweka sawa. Niliwaambia. Ile lawama inamfanya huyo mtu wa Mungu aseme naacha na kazi yao mwakani wakinichagua. Mfano huu sio mzuri wa kutoa, lakini ni utoe kwa ajili ya sisi tuendelee. Wakati wa mkutano fulani, kama kiongozi niliona mambo hayajaenda sawa. Nikamtoa mtu mmoja na mwingine na mwingine, nikamwambia ketini, alafu nikafanya kwa namna nyingine. Kile kitendo mimi nilikiona kimesaidia kazi, lakini kwa wale niliwaambia subiri, kilikuwa kimewaumiza sana. Sikujua kama mchungaji. Tukikutana, habari mtu wa Mungu, sawa, ni njema, ni njema, tunasalimiana vizuri. Baadaye tukiwa kwenye kikao, bila shaka ni Mungu alitaka kunisaidia kuwafahamu washiriki wangu. Ajenda ikaibuka, nikaitolea maelekezo. Kwenye kuitolea maelekezo ndipo nikagundua kuna mtu mmoja ambaye alikuwa analiwazia bado hilo jambo mchungaji nililolifanya. Ilibidi nimwambie mtu wa Mungu, leo tumalize. Akaniambia, mchungaji, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Nilikuwa nimeshasema hata kama kuna kazi itatokea kanisani, chochote sitofanya. Tumesikilizana watu wa Mungu. Tujifunze kutowapea wengine lawama. Lawama ni mbaya. Ni mbaya hata kama kanisa mnatoa zaka milioni 100.
Lakini wakati tu mkiruhusu kuwapatia wengine lawama, kanisa mtashuka. Hata kama ni kwaya, mkisema fulani ndiye ameharibu wimbo, na sisi wasikilizaji tunasema jamani, tunaanza kunong'onezana, unasikia sauti hiyo? Mike ameshika vibaya, ita ameshika hivi. Tukitoka hapo tunaanza kusema leo mmeimba vibaya, leo mmeimba vibaya. Nasema ni Lydia ametuangusha, ni Lydia. Nimetoa mfano Lydia. Ni Lydia, Lydia, kila mmoja ni Lydia. Kesho hapewi tena mic. Kinamvunja moyo. Hata kama alikuwa anatamani kufanya vizuri ama amekosea, lakini kwa namna tulivyo react baada ya kugundua amekosea, mara nyingi makanisa tumeharibu na viongozi tumeharibu. Mungu atubariki. Kuna muda wetu umeisha. Basi watu wa Mungu, Bwana awabariki, tutaendelea kesho. Mungu atusaidie kutunza umoja wa Kristo katika kanisa lake. Nyumbani, baba na mama watunze umoja wa familia. Viongozi waliochaguliwa watunze umoja kwa kuonesha mfano kwa watu wengine. Lakini sisi washiriki na waumini, hebu tuwaunge mkono, tufanye kama timu na sio kuwapatia lawama wale wanaotuongoza. Bwana awabariki, tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakutukuza, tunakushukuru kwa kutukumbusha mambo machache ya muhimu kama viongozi na watumishi wako. Tusaidie kuanza upya. Tusaidie kufanya kama timu moja. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.